Sasa ni zamu ya Hajara binti Sheikh Samir. Hajara, njoo na wewe utabaruku kidogo, utuambie wazazi wako nini mnachokitaka kutoka kwetu. Hajara.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wa ba'd. Na baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema kipenzi chetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nimesimama hapa kuitikia wito, yani kuitikia amri ya wazee. Kwa hivyo naweza kukosea na natanguliza radhi, naomba radhi. Nitaongelea leo kuhusu jambo fulani, yani kama usia. Imekuwa ni ada ya kimaumbile watoto kufuata yaliyotangulizwa na wazee wao. Yaani hii ni tangu azali, watoto kufuata yaliyotangulizwa na wazazi wao. Na sisi watoto tunaamini sana mienendo na tabia za wazazi wetu kuliko kitu kingine chochote. Sisi watoto tunaamini tabia zenu wazazi wetu kuliko kitu chochote. Hata katika Surati al-Baqara aya 170 Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, wa idha qila lahum ittabi'u ma anzala Allah qalu, anasema wa idha qila lahum ittabi'u ma anzala Allah qalu bal nattabi'u ma alfaina. Wa idha qila lahum ittabi'u ma anzala Allah alayhi ma anzala Allah qalu bal nattabi'u ma alfaina alayhim abaana, kwamba wao walipoletewa uongofu wakaambiwa waongoke, fuateni aliyoamrisha aliyowateremsha kwenu Mwenyezi Mungu. Wao wanasema sisi tutafuata aliyowateremsha tuliyakuta kwa wazazi wetu, kwa baba zetu. Kwa hivyo aya hii inatueleza kwamba si kwamba leo tu, bali tangu azal kama hao majahil waliletewa nuru na wakasema sisi hatufuati chochote isipokuwa tuliyakuta nao wazazi wetu. Na vile vile Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema ma nahala walidun waladahu ma nahala walidun waladahu fadlan min adabin hasan, afdal min adabin hasan, kwamba hakumpa mzazi mtoto wake kitu chochote kilicho bora isipokuwa tabia nzuri. Mtume hakuachana na aya. Aya inatuambia kwamba tangu azal kwamba watoto walifuata waliorithishwa na wazee wao. Na hadithi inasema hakuna kitu bora atakachorithi mtoto kwa mzazi wake ila tabia nzuri. Na kurithi, tukisema kurithi inamaanisha kwamba kitu kinatolewa kwa mtu mmoja ambaye anakimiliki kwenda kwa mtu mwingine. Ina maana bila wewe mzazi kuwa na tabia nzuri, mtoto wako hawezi kuwa na tabia nzuri, hawezi kuirithi kutoka kwako tabia nzuri.
Tabia yoyote ambayo utakuwa nayo wewe utaonyesha taswira kwa mtoto wako tabia hiyo, naye ataiona ile ndio inafaa, kwa sababu hakuna anayemwamini katika dunia hii ila wewe. Kwa hivyo nimesimama hapa. Kikubwa ninachohusia ni kwamba wazazi wawe na taswira nzuri kwetu, waonyeshe tabia nzuri kwa watoto wao, wawe na takwa ya kweli kwetu sisi. Huwezi kumwambia mtoto kwa swali ikiwa wewe huswali, hata kuelewa. Huwezi kumwambia mtu toa sadaka ikiwa wewe hutoi sadaka, hata kuelewa, kwa sababu yeye anaamini juu ya matendo yako. Kwa hivyo baada ya hapo, Allah awakubalie dua zenu mnazoziomba juu yetu. Allah atekeleze ndoto mnazoziota kwa ajili yetu. Allah asaidie muwe wazazi bora. Baada ya hapo, assalamu alaykum.
Shukrani sana Hajara. Kwa kweli watoto wamefanya kazi kubwa mpaka unatamani pafunuke kidogo ujifiche, maanake walikuwa wanatupiga za uso kweli kweli, au sio ndugu zangu? Sasa hebu tujipoze kwa mambo mawili. Kwanza, hawa watoto mmetupiga sana kusema kweli, maneno yenu mazito, tunawaahidi tutaenda kuyafanyia kazi, lakini mtuombee dua sana, si ndio? Ujumbe mliotupa ni mzito, tunahitaji tuutekeleze, lakini bila msaada wa Mungu katika zama zilizokuwepo peke yetu hatuwezi. Waje hapa watoto wawili, Salha na Sulaiha, watupoze, watuombee kwa Mungu, manake haya mazito. Nyi tafuteni cha kutuombea jamani, kwa baraka ya Shekhe Yusuf. Hawa ni watoto wa Shekhe Salha na Sulaiha. Salhia do jamani, nimeshachanganya madesa hapa, wanasema Salhia na Sulaiha, watoto wetu hawa Salhia Yusuf na Sulaiha Yusuf. Tunatawasal na baraka ya baba yao shekhe letu Shekhe Yusuf bin Muhammad Kidago. Ngumi tulizopigwa kubwa hizi peke yetu hatuziwezi, watuombee dua kwa Mungu. Haya.
Eh? Basi mmoja ashike maiki. Basi gemeni hapa mwangalie kwa sababu anachukua.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Ee Mola uliye mtukufu mno kwa waja wako, uliye mjuzi zaidi juu ya viumbe wako wote, tunakuomba ya Manani utimizie mahitaji yetu kwako na usikubali dua zetu. Tunakuomba wabariki wazazi wetu na mashehe wetu, wape afya njema na baraka tele, na waridhie hapa duniani na akhera. Wape riziki za halali, wapate kipato chenye manufaa kwao, wajalie fadhila za mtume wako kipenzi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Rabbal alamin, wape maisha marefu yenye baraka tele ya Allah. Wajalie pepo za daraja ya juu, wasamehe makosa yao Allah. Wajalie riziki, nguvu na uwezo ili aweze kutulea sisi kwa vizuri. Jalie jitihada zao katika malezi yetu asipotee bure. Tujalie sisi kuwa na watoto wema wenye kufuata maagizo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tujalie elimu ambayo itatunufaisha hapa duniani na akhera. Tuongoze katika njia iliyonyooka, njia iliyokuwa akiifuata mtume wetu kipenzi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuepushie sisi na wazazi wetu adhabu na mateso ya duniani na akhera. Tuepushie na adhabu za kaburini na moto. Tuepushie na fitna za uhai na kifo na masihi dajjal. Tuepushie kudhalilika kutokana na kila chenye kuleta udhalili baina yetu. Ya Allah, zipokee dua zetu na uziridhie. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Ee Mola haki, tunakuomba wajalie wazazi wetu riziki za halali, maisha marefu yenye manufaa. Ee Mola ulio mjuzi mno, tunakuomba uondoshe wazazi wetu maradhi, hasadi na matatizo yote ya kidunia. Tunakuomba ujalie mwisho mwema na wajalie katika viwanja vya pepo na si viwanja vya motoni. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, waepushe wazazi wetu na adhabu za kabri na Masihi Dajjal, waepushe mbali na hasadi, vitimbi, majini, uchawi, dhulma na ukafiri. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, tunakuomba uondoshe udumishe ndoa zao, wawe wenye furaha katika ndoa zao, wawe waaminifu katika ndoa zao, na waondoshe fitna kati ya wazazi wetu wawili. Alhamdulillahi rabbil